اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكشف كربنا وسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، leo tuko msikiti wa Pwani, takriban ndio msikiti wa zamani uliobakia namna ile ile katika misikiti ya Amu. Sio kwa ndio msikiti wa zamani kujengwa Amu. Misikiti ile ya zamani ilipotea, mingine ilizama, mingine ilivundika, lakini kubakia ala shakli alhadhir, huu ndio msikiti peke yake uliobakia. Zaidi ya miaka 730 msikiti uendelea hunu hunu bila kubadilika. Na msikiti wa pili ni msikiti wa Utukuni, na msikiti wa tatu ni msikiti wa Juma kufuatia Utukuni. Hii ndio kama msikiti iliyobakia, na hii imebakia yule msikiti. Si maana hapa ndio chini kulikuwa na msikiti na zamani kuna msikiti na ile yote ilikuwa ina msikiti, lakini kwa mabadiliko na maendeleo hapa ilikuwa ni pwani kabisa, sasa imekuwa pako juu kabisa, ndio kwa mkula msikiti wa Pwani. Na alhamdulillah ni alama kwa Uislamu endelea zamani na mashekhe wako na ilmu iko. Na sisi kwa kazi yetu tuna hili siku moja tu ambapo kwamba tushirikiana na darasa endeleayo kula wiki, na siku kama hii huwa ni maudhui yale ambayo kwamba yataka kujaliwa tutaeleza. Kwa bahati mzuri imekuwa leo tueleze habari ya kisa cha Nabii Allah Saleh na kaumu wake Thamud. Ramadhan tumeeleza labda kama hala pawili patatu, lakini hapa tutaeleza ili upate faida zaidi, sababu Qur'ani imekaririzishwa kwa sababu ya mawaidha. Utakuona kisa kimeteka mahala kadha kadha kwa njia mbalimbali, kwa urefu na kwa ufupi, kwa ibara sampuli mbalimbali, ili pengine katika ibara moja itakuathiri, utaedheka wewe. Na katika ziso ambazo kwamba ndani ya Qur'ani zipo ni za kale Nabii Allah Hud, Nabii Allah Saleh. Ziso kama hizi ndani ya vitabu zao za kale hamuna, kwa sababu walikuwa na kama khiana, walikuwa vitabu zao mitume ambao kwamba si Bani Israeli hawapendi kuwaeleza, mpaka ikazoea khiana kama ile, kwa sababu itikadi ya Mayahudi ambao kwamba imo ndani ya nyoyo zao mpaka sasa ya kuwa wasokuwa katika kizazi cha Kiyahudi si binadamu, mpaka mtu awe na kizazi cha Yahudi ndio kahamkuliwa wale Mayahudi Shaabullah al-Mukhtar, taifa la Mwenyezi Mungu liliteuliwa. Sisi wengine tunaitwa Goem. Goem ni watu ambao kwamba tumeletwa duniani kuwatumikia wao na kwa maslaha yao, na tukitaka kuinua kitu wao hutuzamisha tusitokee mpaka tusijulikane. Kwa sababu hiyo ni fikra ambayo kwamba wanao Mayahudi na itaendelea mpaka siku ya Kiyama, na ndio kwa fujo lote duniani lipatikanalo sababu ni wao. Msiadawe ukaambia ati kuna irhabiina, kuna qaida, kuna qaima, kuna sujudi sajida, kuna rakia. Zote ni plani za Mayahudi tu. Yeo amani duniani, Maamerika tu akanena mimi simgili mtu mahala pake afanye atakalo, ila kilitaka amani tayari. Anena hilo tu basi, lakini hawezi kustahimili. Natumai tutasikia fujo lilikuweko siku hizi mbili, kwenda kutoa filmu ya kutukana mtume bila sababu.
Utastajabu natija yake nini kutola filmu ya licha kumtukana mtume, hata kumtukana mtu tu faida yake nini? Ili Waislamu wakasirike, wafanye haya wafanyayo, kwa choma, kwa nini leo sio mahala pangapi wamechoma? Misri wamechoma, Yamani wamechoma, Libya wamechoma, Tunisia wamechoma, sio wapi wamechoma. Faida yake nini? Ile natija ati kwambia ni uhuru wa kunena. Kwa nini uhuru wa kunena kwa Mtume Muhammad tu hawana uhuru wa kunena? Kwa wale wakubwa zao hawatukani? Mtume Muhammad tu tuna uhuru wa kunena. Mwingine hufai, utashtakiwa. Ni tashwihi suma, kumharibia jina. Na hakuna kesi kubwa duniani kama tashwihi suma, defamation of character. Ile ni kosa kubwa sana sana katika dunia. Ukumtukana Mtume Muhammad si kosa, lakini ukamtukana hata raia, hata askari, utatukula hatwa. Na hii utaelewa kwa sisi tuko ndani ya hatari na tabia za Kiyahudi. Na hutoa mapesa, walimtoa Salman Rushdie akatingisha dunia mzima. Natija nini? Yeye imedhalilika maisha yake, na Uislamu haukudhurika hata kidogo. Mahala amerudi pale pale. Ukifanya kitu wewe fanya ambapo kwamba tarajia natija kubwa itatoka, hata wewe ukakosekana, hata ukauawa. Lakini kia hakuna natija na wewe utauawa, na baada ya kuuawa kutajamaa kimya, afadhali usifanye. Fanya uawe, lakini mimi nikifa kuna watu nyuma yangu watakasirika, watasimama wengi zaidi, afadhali ikiwa hai itakuwa sahali. Hapo fanya, lakini ufanye kitu hakuna natija yote. Sasa ulimwengu tuzungumza yeo ukaleka hatari hiyo, kuchoma zitu, kupiga zitu, kunena, watu wamekasirika, na wote siasa ya Kiyahudi. Sasa ulimwengu tulionao Waislamu wapigana, ambao nimezungumza mimi katika darasa zangu. Sasa kuna dola 12 za Kiislamu wapigana bila sababu, na sababu ni sokubaliwa. Hii sasa tupigana dola 12 wamalizana, ukenda Misri, ukenda Yamani, ukenda Afghanistan, ukenda wapi, ukenda Suria, Suria ndio humaliza watu kabisa, ukenda Libya, ukenda Sudani, ukenda. Sasa kitu tastajabu, kwa nini ni Waislamu tu wapiganao? Swala kama hiyo, kwa nini hao wamekasirishwa? Kwa nini Waislamu kasirishwa? Ni mpango hupangwa, lazima liwe na limekuwa, lakini halina natija yote. Sasa ya tuzungumzao ndugu zetu Tana River malizana, ati kuna makosa mashamba na ng'ombe. Kwani mashamba na mang'ombe yameteremka mbinguni ghafla? Walikuwa hakuna miaka 1000. Kuna ng'ombe na mashamba miaka 1000. Wenye ng'ombe walikilisha, wenye mashamba walikilima. Kwa nini hatuheshimiani kama zamani? Wenye kulima wakalima, wenye kukulisha wakalisha. Na utaona ni Waislamu. Wale ambao si Waislamu kule kule Tana River hawapigani. Na ajabu kwa watu wa Tana River mpaka sasa hawaelewa kosa lao kama hilo. Kwa nini kuwa ni Waislamu? Sababu wamepangiwa katika khito zilizopangwa, Waislamu ndio wamalizwe. Natija itapatikana mbili, tatu. Natija ya kwanza, Uislamu utapata inabaya. Natija ya pili, Waislamu hawatopendana. Itakuwa kiishi siku zote kula maona hasira na mwandani wake. Natija ya tatu, watakimbia zile nchi, watateremsha watu kutoka juu watu pale wapo mashamba wote. Na hiyo ndio itaka natija ni hiyo. Waondoke wote Tana River pale, basi mmeondoka wenyewe. Hawa wataka haya mashamba wamiminwe kule. Kisha wataambia nyinyi ni wageni. Wale watu wa Tana River wale wataambia nyinyi ni wageni, katafuteni mahala. Twende wapi kama tu hata mtoka hapo, nyinyi ni wageni tu. Kitu gani kitafanya mpaka watu wa Tana River tu tusiangalie huko nje dola 12 tuja nazo, tuangalie watu wa Tana River mpaka sikizane. Na kaenda kupatananishwa, huenda watu kwa tini mmoja tu, wasole kwa kidudu mtu akaenda kapambana nao, wakaenda kafanya mambo, ima kachoma, Ima wakaua ng'ombe, wakaanza kupigana tena. Kupatanisha jamani, tumesha kusikizana, tumesha kunini. Imekuwa kama kile kisu ambacho tukitoa mara nyingi na tutakitoa sasa. Kuna mmoja alikuwa na ugonjwa wa kielimu nafsi wa psychological, kuitakidi kwa yeye amekuwa mtama, akaitakidi yeye ni mtama. Adui yake mkubwa nani? Ni kuku. Akimwona kuku hukimbia, hata kama mahala gani, hawezi kustawi, hata kama huswali, ikitokea kuku hukimbia. Jamaa kana maradhi makubwa, tufanye dawa gani mpaka huyo akubali kuwa si mtama? Akapatikana mwalimu ambaye kwamba ni nafsani, aelewe mambo kama haya. Wewe si mtama, mtama ni hunu, angalia honeni, mtama ni hivi. Kamfahamisha, kamfahamisha, umekinai, nimekinai, wiki mbili amfahamisha, tutoke. Sasa kumekubali, si mtama, amekubali, hata tutoke kidogo. Wakatoka katika hospitali yake ya nafsani. Akitoka kwa bahati kwa dirishani akaruka kuku. Furu alikimbia ule mpaka chumbani, akaenda kufunga milango. Bwana, mmekombea si mtama. Kapa bwana, mmekubali kwa si mtama, lakini kuku amekubali kwa mimi si mtama. Yeye ule kuku amekubali kwa mimi si mtama. Sasa kazi yako kufahamisha kuku na yakubali kwa mimi, sio mimi, sina mushkili. Ndio namna Tana River iliyo. Tumekubali sisi hamna makosa, lakini wale wamekubali na hawa tumekubali si makosa. Je, wale wamekubali? Tutakubali namna gani? Na nimependa kuatia maudhui, maana ni waqiatul hali Waislamu pigana, Maamerika hututukana, watu wa Tana River ndugu zetu humalizana. Kumejaribu kuangalia suluhu kula namna hakuna. Sasa kitu kitakachokupatikana, kumeteremshwa majeshi ya maaskari, watapigwa wale wasiokuwa na makosa. Wenye makosa hawatapatikana hata mmoja. Tusikie kumbe watu 50, 60, wote hawana habari kabisa, maskini watu wametupwa. Siku ile majeshi yatakwenda kumwangalia mwenye kosa, ashukue mtu na silaha jaa, watangia majumbani usiku, wanyang'anye, wapore, wafanye nini, waharibu wake za watu. Natija kosekane vile vile. Ndiye suluhisho ni bora tu turejeni tuishini. Mwenye ng'ombe apate ng'ombe yake kulisha, mwenye shamba apate shamba yake kulima, mwenye kazi apate kazi yake. Tuzenge ndia ambapo kwamba kama zamani miaka 1000 twaishi hakuna matatizo hayo. Kwa nini kwa miaka hii mara ya pili nyuma miaka 5 imekuja, imerudi tena, itakuja na itarejezwa. Ni wimbo upendekezao. Kule ukimalizika ile rejesha tena ule wimbo utarejezwa. Kama ndugu zetu wa Tana River wako wana busara, wajaribu. Mimi nitafanya nini? Pengine kilima chako chaweza kuathiri kuliko hawa wakubwa. Siote siasa ya Mayahudi. Wamepanga khitwa kubwa sana ya kumaliza Uislamu. Katika plani yao waliopanga nyuma miaka 10, hatuwezi kufaulu mpaka tuimalize Tana River na Kwale. Kwale ile ya kuenea, sio Kwale ile wawanywa. Maana Kwale kuenea ni kutoka Likoni mpaka mpakani. Tuwamalize kiiktisadi, tuwamalize kidini, tuwamalize kitabia. Wakaambia kwani hamtakuimaliza na Amu na Malindi? Akaambia kule kuna plani nyingine zetu tumeshakuzipangia mbaya zaidi kuliko hizo. Na watu wa Amu wameshakutuitikia watafanya. Na nyuma katika mwaka 1978 walikutana Mombasa, wakanasia tuwezi kufaulu mpaka tuimalize Amu na Mambrui, sababu hapa ndio patokapo dini. Sasa wametoa na hiyo tuimalize Tana River. Watu hupanga plani, si hatuelewi, kumetiwa fitna, kumetiwa balaya. Sasa kama Amu kumekuwa sasa ni mambo yote hufanyika. Akali takdiri washau bishai yudhkaru, kwa takuweka kadhi mwanamke. Suala madhhabi yote mwanamke akifunga ndoa haiswihi, atafanya kazi gani kadhi? Tumekubali kadhi ya mwanamke, atamuoza nani mpaka kubali ndio ndoa yake hiyo? Hapa kuna harusi, mwambie yule mwenye harusi aoze na mwanamke. Suala ya pili, mkusanyiko kama hunu, mwanamke atakuwa keti hapa na akiketi na buibui itatekwa, akifungua wazi itatekwa. Katikati ya hapa tumeketi sisi hapa, angie mwanamke katikati na kishada chake na nini zake na poda yake ya kutuoza sisi. Mwanamke mwenyewe Katika Uislamu impa haki ya kike, hakumpa haki ya kiume. Antadhilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra fatudhkira ihda, mpaka pate mwanamke wawili ndio wakawa mwanamume mmoja. Kwa kira fatudhkira au fatudhakira, mkumbushe. Mwanamke husahau ambalo kama halisahauliki. Abbas Mahmud al-Aqad alinena tofauti ya mwanamke, mwanamke ni aqalu bil mahsusat, mwanamume ni ahasu bil maqulat. Ibara kubwa sana. Mwanamke kule cha kuonekana hutambua sana haraka. Kanzu yako lovaa. Mimi hapa nikauliza nyote makana niko mmevaa kanzu rangi gani, hamuyunyi wanaume. Makana labda angalia katika video uone. Sidhani kuna mwanamume una mawazo nilipokusomesha darasa makana niko mmevaa. Haya hata na habari kama yeye haja yake, lakini naweza kupata zaidi ya 20,000. Makana linena neno kadhaa. Neno liko lakini nguo hako. Mwanamke atakwambia sisi yule makana alikuwa amevaa kanzu kadhaa, alikuwa amevaa kofia kadhaa, tena kofia zile rahisi, hakuna hata kofia za ghali. Muona aqali mahsusat. Wanaume ni ahasu bil maqulat, maneno utapika. Abbas Muhammad al-Qadim, hakuna mwanamke aliyovumbua jambo lolote. Hakuna mwanamke aliyofanya uvumbuzi. Hata hizi sambusa alioanza mwanamume, pilau alioanza mwanamume, harisa alioanza mwanamume. Hakuna mwanamke alifikiri mimi nitapika harisa, nitapika pilau, nitapika sambusa, nitapika mkate wa mofa. Hawana fikra hizo. Hiyo ndio kwa kadhi. Kwalihitajika lini? Si tuna makadhi miaka mia mingapi bwana? Kadhi huku kwa zamani sana. Ikiwa Alimamu Sakhawi ambaye kwamba tankufa mpaka miaka 600, alipokwenda hija alikutana na kadhi wa Amu. Wakati ndio tangu lini? Alimamu Sakhawi alipokwenda hija alikutana na kadhi wa Amu, naye kufa miaka 600 sasa. Kwani ndio kadhi wa mwanzo wa Amu huyo? Au ni Amu tu kwenye kadhi pate, hakuna kadhi wala si wala mahala pengine? Ni maana ukadhi tunao kadiman kidama tarikh. Leo kwenda kwa ikiwa mwanamke ndio nini? Haya wamekuwa na wageni, kadhi tumheshimu, tumpe kuswalisha Juma. Je, mtakubali mwate kadhi aswalishe Juma? Mwanamke agia aswalishe Juma, mwanamke atoe khutba. Kuna mkutano wa Kiislamu ainuke mwanamke atoe khutba. Ili akilia tusengele hadithi wala aya wala kwa hili jambo halopatikana au kwamba, lakini ukole mwa Masri Jamal Qutbi ana, lakini si Balqis bana, si alitawali Misri. Uskini huelewi hata Qur'ani. Balqisi alitawali kabla ya Nabii Allah Suleimani. Baada ya Nabii Allah Suleimani kisa chake chalikoma, wa aslamtu ma Suleimana lillahi rabbil alamin, hana tena utawala. Umesahau hilo? Aliposilimu alikuwa alimwatia Suleimani wote utawala. Kwa nini Suleimani asimpeleke Balqisi kashika utawala wako kule Yaman? Alikuwa ni mtawala, sababu alikuwa ametawali, hakuna pingamizi. Alipopata pingamizi na waaslamtu maa Suleiman, ina haja gani maa Suleiman? Aslamtu lillahi rabbil alamin tu. Kusilimu ni kwa ajili ya Mungu, ile kuna aslamtu maa Suleiman. Balqisi alikoma, ndio mwisho wa kisa hiki hapa hapa. Tena ndio hiyo aya kumaliza kisa, ndio aya tulioanza hapa. Wa aslamtu ma'a Suleiman la rabbil alamin wa laqad arsalna ila Thamuda ma'a Suleiman. Hele pelezani hii maa ina maana gani? Maana kazi yangu imekwisha mimi. Sasa mimi ni mke wa Suleimani, niko chini ya Suleimani. Hakupelekwa kwenda kutawali kule Yamani. Nabii Allah Suleimani kaambia bwana, kule kuwezapo ni wewe nenda. La, na mtume amenena alipoambiwa yule Jamal Qutbi, maana mambo kutoka Amerika si khiari yetu. Hakutaka makazi ya kike, kutaka hili. Sisi tumepangiwa tu, sisi ni tuna remote tutezesha. Sasa ukiona remote mtu huteka ndani ya radio au huruka sana ukaenda kumpiga ndani ya radio, huyu mwenye remote ukamwata. Akalena, lakini kweli kwa hadithi yakula la yufliha qaumun wala amrahum imraa, lakini hadithi itasimama mbele ya aya. Gale uzuka. Hadithi siku zote huongozwa na aya. Hii ni msiba umepatikana, lengo mawili, ima yoke kadha mwanamke tutekwe sisi tuwe madashere wazuka, au tupinge kungie fujo, na ndio lengo lao.
Lengo la wazungu waliopitisha, kwa nini Kenya na Tanzania hakuyapiganwa? Dola zote zimepigana, Afrika mzima kumepigana. Misri tayari, Libya tayari, Tunisia tayari, Sudani tayari, Ethiopia tayari, Uganda tayari, Rwanda tayari, Burundi tayari, Mozambiki tayari, Kenya na Tanzania, Uganda tayari. Hutafutiwa kila namna, kila sababu, na haja yao ni kuudhoofisha Uislamu. Ikiwa mwenyewe utakubali mtu mzima na madevu kama Sheikh Abdallah, aye mwanamke na kishada chake na poda kuoze, utakubali? Mwanamke ametia kishada chake, ametia na poda, amekuoza wewe mtu na ndevu zako, utakubali? Jamani, tusitezeeni namna hii, hati kupiga mayowe. Mbona hawa wamekubali? Lazima wakubali, kwa sababu watakosa tonge lao. Wakataa tambia hata kazi wewe na wao hataki. Hakubali kwa ni dini wala ni kufaa. Likitofaa hili sitofaa mimi, ima lifaa hili au sifai mimi, bora lipi? Afadhali lifaa hili na mimi nipate kufaa, au lisifaa hili na mimi nisifai. Hakuna dini, hakuna dini. Hao waliokubali wote hawakufanya dini. Haya maneno yamekuwa kufuatia haya, tupite kidogo. Na hapa alhamdulillah, leo tuna wageni wengi sana ambao tuna ndugu yetu Said Ali ambaye hatumkosi siku zote, Said Abdallah Al-Ahdali tunaye hatumkosi. Tuna ndugu zetu kutoka Dar es Salaam, Sheikh Hassan Chizenga ni daia mkubwa na mfanyaji kazi kubwa, na rafiki yake Sheikh Abubakar Ali wako hapa kutoka Dar es Salaam. Tuna ndugu zetu kutoka Kongo, mtoto wetu Saad Hassan. Tuna hawa wa huku huku kwetu kila Khatab Khalifa, Said Khitami, Abdallah Shabii mtoto wetu naye tunaye, na wengine na Mutaman na wengine. Talib si mwenyewe. Yeye ndiye Talib, ndio atakaye, ndio tutakaye sisi. Yes, matulubi yeye. Tunao wengi na wengine wako tini, safu za tini. Tuna jamaa zetu kutoka Watamu, tuna ndugu yetu Haji kutoka London. Na wote nia ni kuhudhuria ziara al-Arif billah Al-Habib Muhammad bin Adnan Al-Ahdali ambao tutamweleza kesho. Na nia pili, tumepata bahati ziara kama hii, Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh atashirikiana na sisi. Baada ya kuwalifanyia asishirikiane, lakini wenyewe wamekata ai ziarani. Na mmoja alikuwa na mbio sana ni mwenyewe Salim Ahmad Bajabir na Sheikh Muhammad Saidi Shimasi, ili maanake lazima aende ziarani. Amepangiwa maharusi, amepangiwa masafari, amepangiwa mambo la Jumamosi mimi niko Amu, mangine nipangieni baada yake. Kwa sababu Jumamosi ataingia Amu, atahudhuria ziara, atahudhuria na samaa ya usiku, asubuhi mapema ataondoka, atapita baadhi ya hapo penye fujo aweza kusimama asimame, aingie Mambrui, aya al-Ghanai pale tufanye soti moja mbili, amealikwa kisha kina Bajabir. Al-asri kuna msikiti utakule kule jela, magharibi kuna darasa Malindi, asubuhi kuna madrasa yao atakufungua ya wanawake kubwa pale Amkeni. Kisha baada yake kutakuwa na halakati namna hiyo, ambao mpango wao ni wenyewe kila Salim Ahmad na Muhammad Said Shimasi, lakini wamefanya bidii ahudhurie. Na tuambie wenye ziara ni bahati kubwa sana kuhudhuria. Mtaka hata ule ndugu yetu Said Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal, ndugu yake Kishi yule katika idhaa, alikuwa anataka sana kuya ziarani na amekubali, lakini amekosa pasipoti tu kwa sababu, lakini yeye amekubali taarifa kwa yeye mwanafunzi mwenye Alidini, Sheikh Sharif Alidini ndio alimsomesha Gobweni. Sasa amefanya makosa, alimsomesha miaka 7 mpaka leo haja kwenda kuzuru kaburi yake. Hao ndio wageni tulio nao. Tupite wakati wa magharibi, ni wakati mdogo sana, na tutaka tumkaribishe mmoja katika hawa wageni wetu, na mkine ni wageni wetu, pengine utastaajabu. Mimi ndio nilianza darasa ya mwanzo hapa ya Ustadh Said Hassan ilipowekwa msikiti wa Pwani. Darasa ya mwanzo nilianza ni mimi, na alikuwa msomaji na mtoaji kasida Sharif Hussein Badawi mwaka 1373 ya Kiislamu, ya Kizungu 350, na mimi kipewa kusomesha darasa pale Kipembeni tangu 350 nimesomesha darasa mpaka nimekuwa sasa na upana zaidi kuliko darasa za Amu.
Sikukimbia kwa maana sitaki darasa, nimekimbia hizo darasa nazo muhimu zaidi. Na inshallah taala ndugu yetu Said Ali Nadhiri amefanya bidii mara hii, ni huyu hapa amerekodi darasa za Ramadhani zote nilosomesha. Kwa kuwa afya yangu ndogo sifai kusomesha darasa, nimewahi kusomesha darasa 75 kwa Ramadhani, ziko tayari zimerekodiwa. Ukitaka labda darasa 3 4 ndio amezikosa kurekodi. Basi hapa nikia labda niwakumbuka wa zamani ni wachache. Pengine Sheikh Hussein Sudi ndio yeye tangu tukale vijana sote tukishirikiana katika darasa, na wengine wote wamekwenda barzakh. Hata mmoja ni mwenye Sheikh Khamis Mabruk alikia darasani akimswalia Mtume kweli kweli. Kuna mwafidhuli kaambia punguza sauti yako kumswalia Mtume. Akaambia kwani swala ya Mtume ataka futi ngapi? Nataka ni hiyo swala ya Mtume ataka futi ngapi? Tupitie kidogo hizi aya. Walaqad arsalna, hakika wallahi tumetumiliza, ila Thamuda, kwa taifa la Thamud. Taifa la Thamud liko baina ya Hijazi na Sham, waishi huku na huku, wana kuna kujulikana mpaka sasa kwa diyar Thamud. Akhahum Salih, ndugu yao hasa Salih. Kila taifa hupekewa ndugu yao, hapekei mtu kando, isipokuwa Nabii Allah Luti peke yake ndio alipata bahati akapekwa mahala pa ugeni kabisa, lo anna li bikum quwwa au awi ila rukni shadid. Lakini mitume wote walikipelekwa kwa watu wake maalumu. Na huyu Thamud ni katika taifa la Kiarabu. Watu wa mwanzo waliketi Sham na Hijazi ni Waarabu. Maana wengine basi Mayahudi si kwao. Mayahudi hawana mahala kwao, hawana karari. Keti hapa kaondoka, keti hapa ka walirejezwa na Uislamu waketi Falastini. Wakati Uislamu walipoingia alikuwa hakuna Myahudi hata mmoja Falastini. Na mtu akiwa ameondoka mahala kabisa hawezi kuambia ni kwao mpaka aende kaishi kabisa. Sasa kama sisi asili yetu ni Hadramuti, hatuwezi kwenda kutawalia utawala Hadramuti mpaka tuende tukaketi Hadramuti, tuzae, tuyukue. Kasi kwetu sisi ni Iraqi. Je, tuweza kushika serikali ya Iraqi? Kwetu ni Hijazi. Mahali ukiondoka si kwenu tena, mpaka urudi iwe ni kwenu. Mayahudi wameondoka mara kadha kadha, wamedhalilishwa mara kadha kadha kwa sababu ya wao Falastini wameitwa na Waislamu. Waislamu ndio walioleta Falastini. Makristo walikuwa hawataki, na Waislamu ndio waliaminiwa Falastini, ndio waliweka Mayahudi, ndio funguo yale makanisa yao makubwa, Kanisa Qiyama, makanisa ya Kanisa Maryam al-Adhra, funguo washikao ni Waislamu mpaka sasa. Waislamu ndio shika, hawa Wakristo hawezi kuingia mpaka Perusa na Waislamu. Na kuna sita. Walipoingia wale wazungu katika hurubi salibia, waliwatinda Waislamu mpaka ule muyu ukabadilika rangi damu. Waliporudi Salahuddin akaingia akawasamehe wote bila kumua mtu hata mmoja. Kwa sababu tufao kutawali sisi Waislamu. Wengine wakitawali hutia fujo duniani. Yeo tumebadilisha bado tutia fujo sisi Waislamu, ati wao ndio watafuta amani. Walaqad arsalna ila Thamud akhahum Saliha, ndugu yao Salih. Jina lake ni la Kiarabu hilo. Kazi yao mitume ni ani abudullah, muabuduni Mwenyezi Mungu. Faidhahum, pindi wale jamaa, fariqani, ni kundi ziwili, yakhtasimuna, wateta, waungao wapingao. Na lolote ukienda nalo mahala utaunga na utapingwa, lolote. Kaida basi, wakiwa wenye kuunga ni wa kweli, wasiwe ni mkweli. Wakiwa wenye kupinga ni wa kweli, we ni mrongo. Lakini lazima upingwe na uungwe lolote. Binadamu haiwezekani kwa utakubaliwa na wote, mpaka ufanye kazi watu wote we hawana budi wa kukubali na wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa na jamaa zake, ndio waliompinga zaidi kuliko watu wengine. Hakuna alomsumbua mtume kama jamaa zake. Watu Habasha walipopata Uislamu wakasilimu, watu wa Madina, maanake mwanzo walisilimu wa Habasha kuliko watu wa Madina, kwa sababu Afrika waweza kuifakhiri kwa wao ndio watu wa mwanzo ajnabi walioingia ndani ya Uislamu. Kisha ndio watu wa Madina, Uislamu karasikhi Madina, kisha ndio wakarudi watu wa Maka baada yake. Basi kaganyika sasa, wapinzani na waungaji.
Na lazima upingwe, huna namna usipingwe. Tunazungumza mara zote na tunarudi kariri. Nabii Allah Musa katika munaja wake alimwambia Rabbi, Mwenyezi Mungu anataka nini? Kama nataka watu wote wanipende. Nabii Allah Musa anamwambia Mwenyezi Mungu nataka watu wote wanipende. Mwenyezi Mungu akamwambia mimi mwenyewe Mungu sikulipata ile, kuna wengine hawanipendi. Yeye Mungu watu wengine hawampendi. Qala ya qaum, Nabii Allah Saleh kana jamaa zangu, lima tastajiluna bisayya, kwa nini kuyapiza uovu kabla hasana, kabla lema? Binadamu na kitisho. Makureshi badile kwamba Mtume, Allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indika fahadina faamtir alaina hijaratan. Tuambie fahadina bana, si faamtir alaina. Ikiwa ni kweli tuangamize, ikiwa ni kweli tuongoze. Ngale upotofu, ikiwa ni kweli faamtir alaina hijaratan min samai au itina bi adhabin alim. Mwenyezi Mungu akamwambia la wa makana Allahu liyuadhibahum wa hum fi, kwa sababu yako wewe hawezi kuleta adhabu. Tena hakwambia wa anta maahum, aliambia wa anta fihim, ndani ya nyoyo hasa. Wa makana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Lakini wataka waangamizwe ikiwa ni kweli. Ikitaka nene ikiwa ni urongo, huyu Muhammad mwangamize, ndio lugha mzuri. Ya Rabbi, ikiwa hama na Muhammad ni mrongo, mwangamize. Ikiwa ni kweli tuangamize sisi. Upotofu. Basi ndio kaida. Na wakahuomba maovu. Laula tastaghfiruna Allah, kwani mwete istighfari kwa Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamuna, nyinyi mtasikitikia. Jawabu alimjibisha qalu tayyarna bika, asli yake tatayyarna bika, imefanya idgham ya kupotezwa zile harufu. Qalu tayyarna bika, tumeifanyia ni wakorofi watoto kama tangu kuingia nyinyi mitume mwili wetu umekuwa na shida, tangu ya mitume biashara imekosekana, tangu ya nyinyi mitume ndio qalu inna tatayarna bikum qala ta'irukum inda rabbikum, ukorofi nyinyi wenyewe, si mimi kwa hapa ni mkorofi, ni nyinyi kunipinga mimi ndio. Tusiwe kama Saudia. Saudia ukimgonga mtu kwa gari ambaye wewe ajnabi umetoka kwenu umemgonga Msaudia, kwa sababu wewe ndio mwenye makosa. Kama hukutoka kwenu ukaya hapa ukapeka gari angalikufa ule. Hiyo ndio hukumu ya wewe, sababu wewe kutoka kwenu ukaya hapa. Basi na hawa nyinyi kwa sasa nyinyi ukorofi ni kwa mmempinga mtume, sio kwa mitume. Lao mangali muunga mtume kwa hakuna ukorofi. Wabiwama kan hao kufuata wote ni wakorofi. Qala ta'irukum inda Allah, ukorofi wenu mnamwiko Mwenyezi Mungu, nyinyi wapingana Mwenyezi Mungu. Bal antum qaumun tuftanuna, nyinyi watu mmefitiniwa. Wakana fil madinati tisatu rahatin, hapa kuna idadi imetaika katika muyi, kuna zikundi tisia, watu tisia. Kwa nini kusema kuna kikundi tu? Wakana fil madinati rahatun, ikataa idadi imepelelezwa mahala popote pakiwa na fujo, tisia ndio ongoza fujo. Hapa Amu ukisikia fujo hupingwa kweli kweli, watu tisia tu, tangu wakati kipinga nyuma mpaka sasa, mpaka siku ya Kiyama. Ukaenda Misri ukisikia fujo ni watu tisia. Ukaenda Yaman ukisikia fujo ni watu tisia. Hii ni mujarrab. Na katika tisia kuna mmoja ni mkubwa wangu kulu ashqaha, idh mbaatha ashqaha. Katika hawa qaum Thamud alikuwa ni Qudar bin Salif, huyu ndio alikuwa mpotofu zaidi katika tisia. Hakuna fujo, fujo watu tisia tu, na tukiamaliza ile tisia fujo litaondoka. Huko Maka ukisoma ile kibaru muaridhina ni tisia, Madina kibaru munafikina ni tisia, mahala popote kibar wapitike mambo ni watu tisia. Na hapa kwetu fujo lote lilikuweko ni watu tisia. Wengine huitikia tu, wakiambia huitikia tu, ana maa nasi kama nasi la basi, kama watu hakuna makosa, watu upinga na mimi nitapinga. Ule mwana nikalionekana alimwona mtu kipijwa kweli kweli na watu 10, naye kaenda kumpiga. Umempiga kwa sababu gani? Kama amempiga lillahi taala tu, kosa lake asina haja kuyoko, watu 10 humpiga, hana kosa, na mimi nimeunga naye kampiga. Ule mwali wa jenezani ndio kuzikwa, mtukuliwa na watu saa 6 ndio kumzika. Katoa kitu ndani ya jeneza, kamwona Sheikh Nasruddin, mimi sikufa ndio kunizika. Sheikh Nasruddin kama haimkiniki wote ni warongo, wewe mmoja ni mkweli. Haimkiniki kabisa, kwa wote ni warongo, wewe mmoja hukufa ndio utakuwa mkweli.
Basi kuna tisaturati yufsiduna fil ardhi, mahala popote penye fujo tangu mwanzo wa tarikhi mpaka tangu hizo tarikhi za nyuma za mitume, tarikhi za mawali, sababu kuwa Sayyidina Umari, sababu kuwa kina Sayyidina Ali, sababu kuwa kina Sayyidina Hussein, tunaona tisaturati. Sababu ya fujo ilikuweko hapa kupingwa mawali, mashekhi, ni tisaturati, si watu wote. Ni tisaturati wao waongoza na wengine huitolea hasa sisi na yeye na yeye na sisi mpaka tumalize. Wala yuslihuna, wala hawafanyi islah. Kuna msimamo wa islahi katika ajabu ya Qur'ani, imepigana sana moyo wa islah. Kuna watu itolea sisi ni muslihuna, na kizungu ameita reformers, tunaona ametika na kasa, kumbe wale ndio tia fujo katika mimi. Hataki mambo ya zamani, hataki bid'a, hataki shirki, hataki hiao, kumbe wale ndio sababishao yapatikane yote hao wasiyotaka. Watu Qur'ani wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu ala innahum humul mufsiduna walakin la ya'lamun. Kaida kuna watu muslihuna ni wale mufsiduna. Ule fanya ni muslihuna sana, yeye ndio mufsid. Aita fikira sokubaliwa, aita jambo lisokubaliwa. Hata kwa mahala kama hapa msikiti miaka 730 kwa swaliwa, kwa kunuti, kwa dua, yeye pekee kwamba hayafai hayo, ataka nini? Nakuuliza wewe, miaka 700 watu waendelee na nini? Swala zao zote zikusilo suini yako wetu. Bakhtak, bakhti kubwa kwa swala yako peke yako imesi katika msikiti huu miaka 700 haikusihi swala hata moja. Miaka 700 msikiti wa Pwani haiyasihi swala hata moja. Na watu wakakubali, wakatukana baba zao, wakatukana mashehe zao kwa sababu ya mtu mmoja ambao utastajabu. Na katika sharia iliyowekwa mtu afuate madhhabi yake mahala pake. Muhammad Abdul Wahhab barua yake ambayo kwamba iko rasmi tumehifadhi, amena fa ma'lumukum anna man amila bimadhhabi fi mahali wilayatihi la yunkaru alayhi. Mtu akatumia madhhabi yake pale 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 utawala wake usimgilie. Msikiti wa Pwani uswalishwe kimsikiti wa Pwani mpaka siku ya Kiyama. Hatuyapendi tujenge msikiti wetu tuswalishe sampuli yetu. Yeye mwenyewe akanena, mimi nikaenda mahala katika fiqh yake al-Akbar, nikaenda mahala watu hupiga bismillah na hueta kunuti, na mimi hupiga bismillah kaita na kunuti ili kusingie fujo pale mahala. Hawa henda mahala watu hupiga wakahata ili lingie fujo. Maneno ni marefu. Mwisho wa kisa wakapiana maamini watu tisia, watamvinjia ule bwana wamuue. Akatoka ule ashkaha akaenda kampiga ule ngamia. Ngamia aliyopata bahati kulitoka ngamia ndani ya jabali, akahutoa maziwa ya kunyesha watu wa mzima. Sharti mbili tu, yeye anema yeye kesho muno nyinyi, basi hakuna sharti nyingine. Yeo maya atakurei sima zote nyamnafsi kusa maya, kesho mutakuna nyinyi, yeye hata kimaye, lakini atapa maziwa kila siku tena nyute ya kuwatosha. Ikaitakuwa hiyo sasa takuwa kudhalilika kwa ngamia. Ndio akatoka Qudari bin Salif na watu wake. Na katika ajabu ule afanya ufujo sana huwa mwana haramu, peleleza mahala pote, hata wasikia wakali sana na kutukana, waulize tarikhi zao. Hii kaida. Ule ambaye kwamba si mwana haramu huwa na hadithi, huwa na aya na dalili na upoe na, lakini leo kutukana na kunini afanye nini? Yeye hana bahati na nyinyi mpate bahati. Basi wakamtinda ule ngamia, kisha akatangaza mashahidi na mahali kahali wa inna la sadiquna, wakaangamizwa wakapotea. Tarikhi yao ikesha ni mrefu sana tarikhi yao. Hiki ndio kisha tumependa kueleza hapa. Mimi nitakoma, sijui nimpe nani, hata tukapa dakika tatu tu, dakika tatu yataka mpaka saa 4 usiku. Na hiyo hapa pia kuna darasa, kuna na harusi, kuna na, lakini inshallah taala tutamwambia Sheikh Talibu au atawe upande huu upande huu mmoja, ingawa tupe dakika 10 tumalize darasa yetu, tuangalie mangine ambayo kwamba tulionayo inshallah taala. Kesho inshallah saa 4 saa sawa tutakuwa tuna istiradhi madrasa Badri ambayo istiradhi ile mwenyewe Ustadh sana aliweka siku ya kesho kwa ajili ya wageni, hasa ni wageni ndio watekana zaidi na wenyeji ndio kuwapokea wageni.
Kisha kutakuwa na ziara baada ya asri na baada ya isha. Kesho itakuwa samai, na Alhabib Umar bin Hafidh ataketi hasa kesho kwa ajili ya samai. Asiketi kwa ajili ya samai tukamwata yeye peke yake msikitini, hata mwenye kasba uzengio hakuna. Sitapana.